Wanahabari, tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka huu, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha lilipokea taarifa kutoka kwa ndugu Lion Kwang, huyu ana miaka 44, ni raia wa China, mkazi wa Arusha na pia ni mwangalizi wa kampuni ya Bonanza hapa mjini Arusha. Ndugu Ryan Kwang alitoa taarifa kwamba mfanyakazi mwenzake wa kampuni ya Bonanza, jina limehifadhiwa, ambaye pia ni raia wa China, ametoweka katika mazingira ya kutatanisha wakati akiwa kikazi wilayani Karatu, ambapo alikuwa pamoja na dereva wa kampuni hiyo wakitumia gari aina ya Toyota Kluger lenye namba za usajili T 571 DLQ. Aidha, ndugu Lion Kwang alipokea ujumbe wa kutakiwa kutuma dola 100,000 ili muhusika au muhanga wa tukio hilo aweze kuachiwa. Jeshi la Polisi baada ya kupata taarifa hizo tulichukua hatua za haraka ambapo upelelezi ulibaini kuwa mfanyakazi huyo ametekwa na watu wawili ambapo mmoja wao ni raia wa China ambaye alikuwa ni mtumishi wa kampuni ya Bonanza na alifukuzwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Watuhumiwa hao majina yamehifadhiwa kwa sababu ya kiupelelezi. Watuhumiwa hao walikutwa katika nyumba ya kulala wageni iliyopo eneo la Ada Estate wilaya ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam wakiwa pamoja na muhanga wa tukio hilo wakiwa wamemfunga kamba mikononi pamoja na miguuni. Aidha, baada ya kuwakamata ulifanyika upekuzi ambapo watuhumiwa hao walikutwa na gari aina ya Toyota Kluger lenye namba za usajili T 982 DQA rangi ya silver, mali ya kampuni hiyo hiyo ya Bonanza ambalo liliibiwa Arusha tarehe 8 mwezi wa pili mwaka huu. Lakini pia walikutwa wakiwa na vifaa mbalimbali ambavyo ni visu viwili, nyundo moja, drill machine pamoja na power cable tano za Bonanza mashine. Pia gari aina ya Kluger walilotumia kusafiria kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam lenye namba za usajili T 571 DLQ ambalo lilitelekezwa maeneo ya Clock Tower karibu na eneo iliyopo Exim Bank jijini Dar es Salaam. Mara baada ya upelelezi wa tukio utakapokamilika, jalada hili litafikishwa kwa ofisi ya mwendesha mashtaka kwa hatua za kisheria. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Arusha, tunawaomba waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuendelea kulinda amani iliyopo katika mkoa wetu. Pia niwahakikishie kuwa jeshi la polisi mkoa wa Arusha liko imara wakati wowote ili katika kuwalinda raia pamoja na mali zao. Asanteni sana.